الحمد لله الملك الجبار الواحد القهار. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العزيز الغفار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الأخيار. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu zangu wapendwa Waislam, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Azza wa Jalla kwa kutekeleza kikamilifu yale aliyotuamrisha na kujiepusha na yale aliyotukataza. Hivi ndugu zangu, imekufikieni habari ya Juraij ambayo aliisimulia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahihi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasimulia habari ya mtu mmoja anayeitwa Juraij aliyekuwa mcha Mungu mno katika watu wa Bani Israil. Anasema huyu mtu kutokana na mapenzi yake na tayari ameshapata ile halawa ya iman, ule utamu na ladha ya iman, alijitenga na watu, akatengeneza sehemu yake mbali, kibanda chake mbali, huko anamwabudia Allah peke yake. Lakini utamu wa ibada ukamchapukia, ukamzidia, akawa hata nafasi ya kwenda kuonana na mama yake hana. Mama yake akaja siku moja kwenye sehemu ambayo Juraij anafanya ibada. Mama yake akamwita Juraij, ya Juraij, ewe Juraij. Juraij yupo kwenye sala, ananong'onezana na Mola wake, anasema ya Rabbi ummi wa salati, ewe Mola wangu mlezi, mama yangu na sala yangu. Yani maana yake nimuitike mama au niendelee na sala yangu? Fa aqbala ala salatihi, akaendelea na sala yake, hakumuitika mama yake. Mama anakuja kumtazama mwanawe akiwa na shauku, mapenzi makubwa, kwa sababu hajamuona mwanawe muda mrefu. Akaja siku ya pili, mama anamwita mwanawe, ya Juraij, ewe Juraij mwanangu, anataka onane naye tu azungumze naye kidogo basi. Juraij kwenye sala ananong'onezana na Mola wake, anasema ya Rabbi ummi wa salati, mama yangu ya Rabbi na sala yangu. Yani maana yake niendelee kuswali au nimwitike mama yangu? Moyo wake akahisi kwamba unamuamrisha aendelee kuswali, akaendelea kuswali. Kadhalika akafanya hivi kwenye siku ya tatu. Siku ya tatu mama uvumilivu ukamshinda, akaona kweli mwanangu ni mcha Mungu sana na amepata ladha ya iman, lakini hapana, mwisho atanikata huyu. Mama akaomba dua akasema, Allahumma la tumithu hatta turiyahu wujuhal mumisat, ewe Mola wangu nakuomba mwanangu huyu usimfishe, usimtoe roho yake mpaka umuonyeshe nyuso za wanawake wachafu wazinifu, mpaka naye umuonyeshe nyuso za wanawake wazinifu, usije ukaichukua roho yake duniani mpaka hili limfike. Mtu anaweza kujiuliza kwa nini mama akaomba dua hii? Hichi kisa ni kirefu na sio hutuba yetu leo kukieleza hiki kisa. Inshallah tutakuja kukieleza katika siku nyingine. Lakini mtu anaweza kujiuliza kwa nini mama kaomba dua hii? Naam, wanasema ulama, mama kaomba dua hii ili kutokana na yale maumivu moyo wake unaungua, maumivu anayoyapata kwa kutoonana na mwanawe, kutozungumza na mwanawe, kwa sababu mwanawe yuko katika ibada, basi anataka naye maumivu kama yale mwanawe aje ayapate. Kivipi? Allah amuonyeshe mwanawe nyuso za wazinifu, wanawake wachafu, na akishaona tu wanawake wachafu akiwaangalia kwa muangalio mbaya, basi ile ladha ya ibada itamkatika, naye Juraiji jambo hili litamuuma. Yani kama alivyoumia yeye mama, basi anasema kama nilivyoumia mimi, Allah naye muondoshe ladha ya ibada anayoihisi kwa kumuonyesha nyuso za wanawake wachafu. Naam, kwa sababu akiona nyuso za wanawake wachafu na akawaangalia muangalio mbaya, ladha ya iman na ibada itakatika kwake. Nimetanguliza sehemu ya hadithi hii kuonyesha athari ya macho. Macho ikiwa hayatadhibitiwa, yakawa yanaangalia tu chochote, halali haramu, yanaangalia katika namna iliyo mbaya, bali yanaangalia kilicho kibaya, basi maafa yatakuwa ni makubwa mno. Wallahi, maafa makubwa miongoni mwa maafa tuliyonayo ni kwa sababu ya yanayotazamwa na macho yetu. Ni nani kati yetu anaelia kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala akiwa peke yake faragha? Ni nani kati yetu anayeleta adhkar, mdomo wake, ulimi wake ukawa haukauki kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Bali ikiwa yupo, je, anahisi ile ladha na hisia ya kumtaja Mola wake? Nani kati yetu akisali anahisi ile hisia ya kuwa kasimama mbele ya Mola wake na akapata ile ladha ya ile ibada anayoifanya? Yanakosekana haya kwetu. Kwa nini? Kwa sababu macho yetu hatuyadhibiti. Tunaangalia ya haramu, bali tunaangalia uangaliaji ambao umekatazwa. Unaangalia lakini kwa husda, unabomoa. Unaangalia lakini kwa matamanio machafu uliokatazwa. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Nur, ukiangalia aya 30 anasema qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, waamrishe, waambie waumini wanaume wainamishe macho yao na wahifadhi tupu zao, kwa maana macho yao yasiangalie isipokuwa kile walichoruhusiwa kuangalia. Kisha Allah akaja akaendelea katika aya mbele, wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahun, na vile vile waambie waumini wa kike pia wainamishe macho yao, kwa maana wayahifadhi macho yao wasiangalie mambo ya haramu. Baada ya aya hizi Allah kuzungumzia masala ya kuhifadhi macho na kuhifadhi tupu, kisha mbeleni aya 35 Allah akaja akazungumza nini? Allahu nuru samawati wal ardh. Mwishoni mwa aya hii akasema nurun ala nur yahdi Allahu linurihi man yasha. Allah akaja akaitaja nuru ambayo humuongoza kwa nuru hiyo amtakaye. Maana yake nini? Wanasema ulama, kwa sababu kuna uwiano baina ya kuinamisha mtu macho yake akawa haangalii isipokuwa kile alichoruhusiwa na hii nuru. Kwa maana mtu ambaye atayadhibiti macho yake asiangalie ya haramu, basi Allah atatia nuru katika moyo wake. Na vile vile kinyume chake, yule ambaye atayaachia tu macho yake akawa yanaangalia tu chochote, basi Allah atatia giza na ususuavu katika moyo wake. Turejee kwa mmoja katika matabi'in, Ar-Rabi' ibn Khuthaim. Rabi' ibn Khuthaim, wanaelezea ulama wa historia, idha marra bihi niswatun atraqa hatta yata'awadhna billahi min al'ama. Rabi' ibn Khuthaim walikuwa wakipita wanawake, basi huinamisha macho yake chini, huinamisha kabisa asiangalie, mpaka wanawake baadhi ya wakati hujilinda kwa Allah kutokana na upofu. Yani huona yule mtu ni kipofu, Allah na sisi usije ukatujalia ukatupa mtihani kama wa mtu yule kipofu. Alikuwa Rabi' ibn Khuthaim anaenda kwa Ibn Mas'ud, anagonga mlango, anatoka jari ya mjakazi wa Ibn Mas'ud. Akimuona anarudi kwa Ibn Mas'ud, anamwambia mlangoni, sahibuka al-a'ma qad jaa, rafiki yako yule kipofu kaja. Si kipofu, lakini anainamisha macho yake, hataki kuangalia ya haramu. Alikuwa anaulizwa Rabi', lima ya Rabi', lima la tajlisu fi turuqat ma'a nnas, kwa nini we hukai pembezoni mwa njia pamoja na watu? Anasema naam, sikai, mimi naogopea nisije nikakaa pembeni ya njia nikawa sijarejesha salamu ya yule mpita njia aliyoitoa, au jicho langu nahofia nisije nikakosa kuliinamisha, nikaangalia yaliyo ya haramu, nikaangalia wale wapita njia kwa muangalio ambao umekatazwa na Mola wangu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula, hakika macho ya mtu, usikivu wa mtu, moyo, vyote hivyo vitaulizwa mbele ya Allah. Jicho limetumikaje litaulizwa. Moyo umehifadhi nini na kubeba nini utaulizwa. Usikivu umesikia nini, vyote hivyo vitaulizwa. Na kwa hivyo ni lazima mtu achunge anachokitazama, achunge sana, asitazame tu kila jambo. Anasema mwenye kusema kullu alhawadith mabdaha minan nadhar, matukio yote haya chanzo chake ni kuangalia. Kuangalia, mtu anaangalia kwanza, uangaliaji uliokuwa mbaya wa matamanio unampeleka kwenda kuzini. Anaangalia uangaliaji mbaya wa kutamani vibaya unampeleka kwenda kuiba. Mtu anaangalia uangaliaji wa hasad na roho mbaya unampeleka kwenda kufanya shirki na hasad na kuharibu. Chanzo cha matukio mabaya mengi ni kwa sababu ya kuangalia. Na kwa hivyo ni wajibu wetu ndugu yangu Muislam kuchunga macho yetu tusiangalie isipokuwa yaliyo ya kheri. Lakini chanzo kikubwa na sababu kubwa ya kufifia na kudhoofika imani zetu ni kwa sababu macho yetu tumeyaachia yanaangalia kila kitu. Ibn Sirin rahimahullah anasimulia mwenyewe anasema, inni ara almar'ata fil manam, anasema mimi nimeona mwanamke usingizini, usingizini, ndotoni, nimeona kwenye ndoto. Anasema nimemuona mwanamke, lakini fa'arifu annaha la tahillu li faasrifu basari anha, nikatambua kwamba mwanamke huyu si halali yangu, nikainamisha, nikageuza macho yangu, nikaacha kumwangalia huyu mwanamke ndani ya ndoto. Angalia mfano wa ajabu mno, ndani ya ndoto, lakini kajichunga. Na hii ni athar ya kwamba anajichunga akiwa macho. Hivi ndivyo walivyokuwa wema waliopita. Kadhalika sisi tunatakiwa tujipambe na mwenendo huu na tabia hii, tusiangalie macho yetu, tusiyatupe macho yetu katika mambo yaliyoharamishwa. Bali kuna watu wanaangalia mambo yaliyoharamishwa kisha wanafanya baya zaidi, wanamsingizia mtume uongo. Na hili tumeshalisema sana huko nyuma. Mtu anaangalia haram kisha anasema mtume katufundisha tuangalie haram mara moja tu, tuangalie tuitulizie, tusirejeshe tu mara ya pili, lakini hii mara moja ni ruhusa. Wallahi, huu uongo unaosema kumsingizia mtume utakuja kukuweka nafasi mbaya siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, atakayenisingizia uongo kwa makusudi kwamba mimi nimesema jambo fulani na sijasema, ajiandalie makazi yake motoni. Lini mtume kasema uangalie mara moja? Kwenye hadithi gani? Bali mtume kakwambia na kakufundisha utakapoona, sio kuangalia. Maana kuna kuangalia na kuona. Utakapoona rudisha jicho lako na usilipeleke tena mara ya pili. Ukilipeleka tena mara ya pili utakuwa unatazama sasa, unakusudia, na kukusudia hapo utaandikiwa dhambi. Na kwa hivyo hiyo mara moja uliyoona ikatishe, sio uitulizie ukusudie kutazama. Baada ya kuona usilenge kutazama tena, na ukitazama hata kama hiyo mara moja itahesabiwa ni mara ya pili na itakuwa dhidi yako. Hivi ndivyo alivyofundisha Mtume. Mtume hawezi kufundisha ujinga kwamba eti watu watulizie katika haramu macho yao. Maneno haya ni mabaya sana, na atakayesema maneno haya basi ajue kwamba anajiandalia nafasi mbaya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.